Crazy Rocket now available on PMBet.
Wana Simba, ubaya ubaya ubaya.
Ubwela.
Ndugu zangu wana Simba wa Ruangwa, awali ya yote kwanza tuanze kwa kusalimiana assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninayo furaha kubwa hii leo kuja hapa kuzungumza na wanasimba wenzangu wa Ruangwa, kupeana mawili matatu kuhusiana na maendeleo ya Simba yetu, lakini vile vile kuonana na kusalimiana. Huu umekuwa ni utamaduni wetu tunapokwenda sehemu, badala ya kujichimbia tu hotelini na uwanjani, tunakwenda kuonana na wanasimba wenzetu kwenye matawi yao, kwenye maeneo yao, ili mradi kufahamiana, lakini kama haitoshi kupeana mawili matatu kuhusiana na timu yetu ya Simba Sports Club. Timu yetu iko hapa tangu jana, tunamshukuru Mungu tumefika salama, na jana tukafanya mazoezi katika uwanja wa shule ya Wonder Kid, na leo tunakwenda kufanya mazoezi yetu ya mwisho katika uwanja wa Majaliwa, na kesho Jumatano tarehe 19, Mwenyezi Mungu akituamsha salama, tunakwenda kwenye mchezo wetu dhidi ya Namungo FC. Ndugu zanguni wana Ruangwa, ndugu zanguni wana Simba, tuna kibarua kigumu kesho dhidi ya Namungo, lakini tunayo imani kubwa tutakwenda kupata matokeo kutokana na ubora wa timu yetu. Kwa misimu miwili mfululizo tumekuwa tukiwapa majonzi wana Ruangwa kwa timu kuja hapa na kuambulia sare mara mbili mtawalia. Lakini mechi ya kesho ninawahakikishia hapa wanasimba wa Ruangwa na wanasimba wa Tanzania kwa ujumla ya kwamba mechi ya kesho ni mechi ambayo kila mwanasimba wa Ruangwa atafurahi baada ya dakika 90. Simba hii tuliyokuja nayo safari hii ni Simba ya tofauti sana na Simba tulizokuja nazo misimu miwili iliyopita. Simba hii tuliyokuja nayo safari hii kwanza imeongezeka ubora, lakini pili umakini wa viongozi wenu umeongezeka maradufu kwenye kuendea huu mchezo, na ndio maana tunatamba kifua mbele ya kwamba tuna uhakika wa 100% kupata ushindi siku ya kesho kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Studio.
DJ usiwashe muziki mpaka tumalize ndio utawasha tucheze. Kwa hiyo ndugu zanguni, aina ya timu tuliyokuwa nayo safari hii na ubora tuliokuwa nao safari hii, mwana Ruangwa usikae kinyonge wala usiwe na wasiwasi hata kidogo. Tuko hapa kwa kazi moja tu, kazi ya kuchukua ushindi mbele ya Namungo, na kazi hiyo wala sio kazi ngumu kwa Simba hii ya Fadlu Davids. Uhakika wa kuchukua alama tatu kesho ni wa 100%. Jukumu letu sisi kama wana Ruangwa ni kuja kwa wingi katika uwanja wa Majaliwa bila kujali ya kwamba mwenyeji ni Namungo, lakini sisi hatuna ugeni wala wageni. Sisi ndio wenye hii Ruangwa, sisi ndio wengi kuliko Namungo. Jukumu letu la msingi kesho, kila mwana Ruangwa kuamkia uwanja wa Majaliwa, twende tukatimize azma yetu ya kuchukua alama tatu. Msimu huu ndugu zangu wana Ruangwa, tumedhamiria ubaya ubwela, tumedhamiria kuchukua ubingwa, na insha Allah Tutachukua ubingwa, na mnyama anapotaka kuchukua ubingwa hawezi kuzuiliwa na Namungo hata siku moja. Hatuwadharau Namungo, hatuwachukulii poa Namungo, lakini ni muhimu wakatambua ya kwamba hii ni Simba Sports Club mpya kabisa ambayo hata wao hawaifahamu. Watakwenda kuiona kesho uwanjani, watakwenda kuishangaa kesho uwanjani. Hakuna namna yeyote ile. Mnyama anataka ubingwa, mnyama anataka alama tatu, alafu eti akazuiliwa na vijana wa Namungo. Tutapambana nao, tutahangaika nao, lakini mwisho wa siku mnyama ataondoka na alama tatu. Ndugu zangu ni wana Ruangwa, msimu huu Simba hakuna chochote tunachokihitaji zaidi ya ubingwa wa ligi kuu ya NBC, zaidi ya ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB na kuvuka hatua ya robo fainali kwenda hatua za juu zaidi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Na malengo yote hayo niko mbele yenu wana Ruangwa kuwaambia kwamba malengo yote hayo yatakamilika kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, yatakamilika kwa ubora tuliokuwa nao. Hakuna kiumbe yoyote atakayezuia Simba safari hii asitimize malengo yake hayo. Ndugu zanguni, yote haya hayawezi kutimizwa kwa wepesi wepesi. Yote haya yatatimizwa kwa kazi kubwa ambayo tunapaswa kuifanya wanasimba wote. Na naposema wanasimba wote, namaanisha kuanzia ninyi wanasimba wa Ruangwa na wanasimba kila eneo. Tunapaswa kwa pamoja kufanya kazi ya pamoja kuhakikisha kwamba Simba yetu inapata mafanikio. Tukifeli tumefeli wote. Kwa hiyo usisubiri mtu fulani afanye. Kila mmoja kwenye nafasi yake atimize wajibu wake, afanye kazi kadri alivyojaliwa, ili mradi Simba tuweze kutimiza malengo yake. Ligi sio nyepesi kama tunavyodhani, ushindani ni mkubwa kweli kweli. Ni lazima sisi kama Simba Sports Club tushikamane wenyewe kwa wenyewe, tupambane tunavyoweza, tuweze kutimiza malengo yetu ya kuchukua ubingwa. Kila mwana Ruangwa hapa ameshachoka miaka mitatu kupita bila kuchukua ubingwa wowote ule. Sasa mwaka huu tunasema iwe mvua iwe jua, tunataka makombe Msimbazi, na makombe Msimbazi yataletwa na wanamsimbazi wenyewe. Makombe Msimbazi yataletwa na wanasimba wenyewe. Hivyo basi kila mmoja kwenye eneo lake, kila mmoja kwa wakati wake apambane kadri anavyoweza tuweze kutimiza malengo yetu msimu huu. Na mwaka huu timu ya ubingwa tunayo ndugu zangu. Kwa hiyo inahitajika nguvu kidogo tu ya kuiwezesha Simba tuweze kutimiza malengo yetu, tuingie kwenye wimbi la furaha. Ushindani ni mkubwa na hila ni kubwa kweli kweli. Hatuna budi sisi kama wanasimba kushikamana kweli kweli. Jana mmeona mechi pale Dar es Salaam, mechi ya Bibo na Korosho. Mmenielewa kwa haraka sana watu wa Rwanda. Jana tumeshuhudia mechi ya Bibo na Korosho. Nyie ni wakulima wazuri wa korosho, mnaelewa Bibo na Korosho namna ambavyo vinashikamana kweli kweli. Sasa mshikamano wa Bibo na Korosho hauji bahati mbaya. Mshikamano wa Bibo na Korosho ni maalum kwa ajili ya kuiangusha Simba Sports Club. Na ndo hapo ninaposema ya kwamba tuna kila sababu ya kuungana sisi kama wanasimba na kupambana kweli kweli, kushindana na hila kama hizi za Bibo na Korosho. Tukilemaa kidogo, Bibo na Korosho kwa ushirikiano wao wanaweza wakatuangusha, lakini sisi wanasimba tukisimama thabiti, tukisimama imara, Hakuna wa kutuzuia hata kidogo. Hata waungane vipi, Bibo na Korosho hawana uwezo wa kutufikia. Lakini yale ambayo yametokea jana yametokea hadharani, kila mmoja ameyaona, kila mmoja ameona ushirikiano wao namna ulivyo. Sasa hebu tujiulize, nyuma ya pazia Bibo na Korosho wanafanya mambo mangapi kwa ajili ya kuiangamiza Simba Sports Club? Hapo ndipo ninaposema ya kwamba sisi wana Simba tunapaswa kukaa macho kweli kweli na kuhakikisha kwamba tunamwangamiza kila adui ambaye anakuja mbele yetu. Na mwaka huu kama tulivyoanza kusema mwanzoni mwa msimu huu, ni ubaya, hatucheki tunaelekea kwenye kutimiza malengo yetu.
yoyote,
Kwenye kutimiza malengo yako unatakiwa usicheke na wowote, na sisi tunawatangazia Bibo na Korosho popote walipo tupo, watakachofanya tunaruka nao mara mbili zaidi mpaka.